Bwana asifiwe sana. Wadugu na wadada, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amewaweka na kuwalinda katika manyumbani kwetu, na tunaendelea kuomba, kusoma neno lake, zaidi ya yote kulitii na kufundisha watoto wetu. Tusilale. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 13, tunaona familia moja ya Zakaria na bibi yake. Biblia inatuambia walikuwa wenye haki kumpenda Mungu na kutii amri zake, lakini walikuwa na shida kwa sababu hawakuwa na mtoto na walikuwa wameamini Mungu kwa muda mrefu sana. Siku moja Zakaria akiwa anamhudumia Mungu katika hekalu, Mungu akamtuma malaika akamwambia amesikia maombi yake, atampatia mtoto, watamuita John. Nataka nikuambia asubuhi ya leo tuko na Mungu ambaye anasikia maombi na kuyajibu, na kwamba leo Mungu amesikia maombi yako na atayasikia na kuyajibu. Ni vizuri sana kuendelea kumwamini Mungu kwa sababu hii familia hata ikiwa walikuwa na shida hawakumdauti Mungu, hawakukosa kumhudumia, hawakusema kwa sababu Mungu hasikii maombi hatutamhudumia, hawakusema kwa sababu Mungu amekaa sana hatutatii amri zake. Waliendelea kuwa wenye haki, ni kwa sababu walijua God's delays are not God's denial. Na tena wakajua ya kwamba there is no dustbin of prayer in heaven. God will answer prayer at his appointed time. Nikwambie, Biblia inatuambia hakuna jambo gumu kwa Mungu. Tuendelee kumwamini na kuomba kwa sababu Mungu anasikia maombi na Mungu atajibu maombi. Kwa hivyo jambo lile tunapaswa kufanya wakati huu ni kuendelea kuomba na kumwamini Mungu, na hakuna ombi ambalo Mungu hatajibu kwa sababu tuna Mungu ambaye anasikia maombi. Your prayers, he will be heard, and your prayer will be answered by God, because God hears prayer, God answers prayer. Let us continue trusting and serving him, and God bless you.